Mwanaume mmoja raia wa Nigeria ameshtakiwa kwa tuhuma za kumdanganya na kumtapeli mpenzi wake wa Nairobi pesa za Kenya shilingi milioni 31. We, pesa ndefu mno. Jamaa anaitwa Edwin Okoye ambaye alifikishwa katika mahakama ya Kibra alishtakiwa kwa kula njama na washikaji zake kumlaghai Bella Bronislavia kiasi hicho kikubwa cha pesa katika tarehe tofauti kati ya Mei 1, 2017 na akarudia tena Mei 14, 2018 kwa kumdanganya kuwa wameshinda zabuni ya serikali ambayo kiasi hicho cha pesa kinatakiwa kama rushwa isee. Mshtakiwa alifikishwa mahakamani kwa kujipatia pesa hizo kupitia njia ya utapeli baada ya kudai kwamba alikuwa anapanga kuanzisha biashara ya kuuza simu katika soko la Kenya. Mahakama iliambiwa kuwa wawili hao walikutana katika klabu moja huko South B kabla ya kuanza urafiki ambao ulimpelekea Okoye kuja na wazo la biashara kwa bebi mama wake bana. Mlalamishi alidai kuwa alimkopesha mshukiwa pesa katika nyakati tofauti hadi zikatimia kiasi cha shilingi milioni 31 ili kufadhili biashara yao, lakini hakurejesha kama walivyokubaliana. Huku dili likiwa limeharibika, Bella aliripoti kisa hicho kwa polisi na raia huyo wa Nigeria alikamatwa baada ya uchunguzi. Mshukiwa alimwambia hakimu mkuu mwandamizi Derrick Kuto amruhusu kusuluhisha swala hilo nje ya mahakama na alipata afueni baada ya ombi lake kukubaliwa. Si unajua bana, bebi naenda kumpoza, huenda atamsamehe bana. Visa vya raia wa Nigeria wanaohusika na ulaghai vimeongezeka nchini Kenya, lakini miaka miwili iliyopita ikumbukwe tu raia 19 kutoka Nigeria walihusika na ulaghai mtandaoni jijini Nairobi. Walikamatwa na maofisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai yani DCI na kufikishwa mahakamani. Mambo ya utapeli wa mitandaoni bana Nigeria ndiko kwenyewe bana.
Jembe ni jembe.